Nianze.
Mm.
Hello, mambo vipi? Hali gani? Mimi ni mzima bila kumshukuru Mungu. Siku ya leo tena nimekuja kumtembelea Bibi Martha Mwajuma, lakini kwa bahati mbaya nimemkuta anaumwa. Ukiangalia hapo chini kuna vidonge viko hapo. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Mambo anasemaje?
Mambo nzuri, lakini tena si nzuri zaidi, nagonjwa. Ndio.
Unaumwa nini kinasumbua?
Nasumbuliwa na kiuno kyote kizito sana, tena mnapiga mishale sana, ndio vidonge ninavyo mkononi hivi.
Sasa umenunua vidonge, umeshaenda kuonana na madaktari?
Bado nauza juu ya maumivu inakazia sana, nikaona sitaungoja kwanza kuonana wa dokta, bora niuze kwanza hivi hizi komprime kama zinaweza tuliza, ndio nifukuzie kwenye badokta.
Lakini vizuri uende kwanza hospitalini upimwe ndio uanze kununua dawa. Ndio itakuwa vizuri kwa sababu akuandikie dawa ndio vizuri. Pole sana. Sasa una nani ambaye anakusaidia hapa? Mbona kaa naye?
Hapa nakaa na ikala hivyo hivyo, ule mzigo wangu ungwa siku hizi simuoni tena hapa nyumbani. Nakaa na huyu msichana hapa tu.
Mabinti anakusaidia kitu kidogo hapa. Sawa. Okay, mimi sina mengi ya kuongea, kwanza tukupe pole na uendelee kutumia dawa, lakini ninachokushauri ni kwamba unatakiwa upimwe.
Asante.
Kama pesa ipo ya kupimwa, umezaa watoto wengi ambao wanakutazama hapa, waambie ili upate hela za kwenda kupimwa. Umeelewana?
Ndiyo.
Sawa, mimi hapa nimetumwa na Kashindi Sumaili.
Kasindi Sumaili.
Ehe, yupo huko USA. Nimeona ni vema kama alivyoniambia kwamba anaona ni vema kubariki kwa kitu kidogo tu ambacho amejisikia akutumie. Ni kwamba amekununulia hii hapa, chukua kwanza, angalia hii
Mafuta napokea na shukuru.
mafuta hayo. Nyingine
Ingine napokea na shukuru.
hiki kikiisha, uanze kwanza na hiki, kikiisha unachukua hiki.
Na ndio nachukua hichi na ndio ninaiona.
Unasikia? Lakini pia kuna hela hapa,
Ndio.
kuna hela hapa kama matumizi ikusaidie.
Napokea.
Si unaumwa? Na kama unaumwa unatakiwa unapata chakula na mengineyo. Kwa hiyo pesa hiyo na mafuta hayo, una kipi cha kumwambia Kashindi Sumaili?
Ndio ishi. Kasindi Sumaili, sijue niseme nini kwako, sijue niseme nini kabisa kwako mama. Nashukuru, nashukuru tena zaidi ya kushukuru. Sasa ninapohitaji cha muhimu, Mungu ndio tajiri wa vyote. Mungu hata siku za kuachana wewe na dunia, wende ukule mezani moja na Yesu Kristo.
Amina.
Hii nyingine baraka. Mungu akujalie mema mahali unapolala na kuamuka kwenda kazini, yeye awe kingo, yeye awe kingo. Ingine shukurani hii baraka hii. Ingine nashukuru mama, mahali popote utembeapo huku Bulaya, Mungu awe kingo lako. Mungu awe msaada, msaada tosha. Na hivi napika asante na shukuru kuzidia mambo yote. Wewe ni shukurani kubwa Kasindi, wewe ni shukurani kubwa. Kilicho muhimu ujue Mungu, umtumikie nawe pia. Kile cha muhimu kabisa umjue Mungu mahali ulipo,
Sawa.
muwe sambamba na Mungu, musiwe kombo. Na jina la Bwana litubariki zote kwa ujumla.
Sawa.
Amen.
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 Amen. Sawa. Hivi sijui tunatarajia kutoa wimbo hivi, wimbo ambao mmetoa na Sifa, utakuwa tayari kutoa
Wimbo wa namba gani?
ule wimbo ambao mnauandaa kule studio?
Ule wimbo wa sifa.
Eh.
Taweza hivi.
Mungu awasaidie, mtatoa, si ndivyo? Video hivi karibuni sitatoka, sawa. Lakini pia nilikuleteaga Biblia, unaisoma?
Naisoma polepole polepole juu macho njo haijatambua tambua virufi vingi, nasoma soma kidogo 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 kidogo.
Uwe nasoma Biblia. Ndio. Sawa, hapa ndo nyumbani kwake na tayari unaona kitanda ambacho tuletaga ndo kile kinang'aa mle ndani.
Kinangaa mule ndani, kinangaa kabisa.
Unapata muda wa kutulia, wa kupumzika. Mungu akubariki sana. Tunashukuru jamani, Mungu aendelee kuwabariki na bibi yetu huyo hapa kama mnavyomuona, tunatakiwa tumlinde kwa hali na mali, tuendelee kumwombea Mungu amsaidie, amwezeshe ili tuendelee kumuona, na Mungu awabariki. Amen.
Amina, amina, amina.